Mimi huwa siachani na mwanamke.
Ngoja.
Kwa hiyo atarudi achana naye.
Ngoja kwanza. Utaratibu wako?
Huwa siachani na mwanamke.
Ila
Yaani huwa siachani as long as tushai kuvuliana nguo. Yaani ajue swala la kuachana ni ngumu sana.
ndio maana nakuuliza, ina maana hata Lulu wewe hujaachana naye?
Mimi sifahamu issue ya kuachana naye. Mimi najua Lulu ni mzazi mwenzangu. Lakini ndio maana unaona na matukio yanayoendelea yanakuja juu. Ni ngumu sana mimi kuachana na mwanamke.
Baba mtoto ambaye mwaka mzima hajamuona mwanae.
Unataka kusema kwamba wewe na huyo mama mtoto wako unayosema bado hamjaachana, ama ikitokea tu lolote bado mnaweza kuendelea kupasha?
Sasa issue ya kupasha ni ngumu.
Na kwa nini useme ukiwa na mwanamke yani hamwachani?
Hatuwezi kuachana, maana yake ni lazima tuendelee kuwa na bond, hata kama si bondi ya mapenzi. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba tumeachana, kwa sababu anaweza hata akanipa kadi nikaenda kwenye harusi yake nikatoa na ushuhuda kabisa jinsi ambavyo yeye alinitesa mimi na yeye tukiwa kwenye mahusiano na maisha yake mengine yakaendelea. Lakini mimi na yeye kwamba eti issue tumeachana, hilo swala mimi silielewi. Kwa hiyo kwa saizi hao wapiga mbizi wa lamba lips yao waache waendelee na heka heka. Mimi nawajua vijana, alafu mimi Lulu namjua vizuri. Yaani Lulu ni mtu ambaye akishaona tu huyu bwegebwege kajisogeza anapita naye.
Bado na namba yake?
Ninayo.